Kubali tukatae wasanii wote Tanzania, inabidi tumheshimu sana Mondi.
Aheshimiwe sana huyu jamaa.
Kaleta mastaa kibao. Nataka Kiba alete naye mastaa. Ima nimeuza madare, radio nyimbo mmezima, TV ndo hatari. Wimbo gani wa Diamond unapotosha jamii? Anawaimbia watoto na watu wazima. Huwezi kukomaa kuwaimbia watu wazima tu wakati dunia na watoto pia. Ngo nataka kupari nanyi Mozambiki na jamruke ruke madada sei oh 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 oh.
Yes, ya bwana, karibu kwenye time nyingine ya Choche ya Jicholauswazi, msako mwingine wa Jicholauswazi kutokea mitaani Most Wanted. Leo mbele ya kamera nipo na brother wangu wa kuitwa Piko Kikongwe, way back kwenye game ya Bongo Flava miaka kama 10 na hivi 12 13 alikuwepo kitambo kwenye mziki wa Bongo Flava, ashafanya aliyoyafanya na bado yupo anaendelea kufanya.
12 13.
Nikasema nipite nipige naye story mbili tatu, ambaye naamini wewe pia utaenjoy kile ambacho nitakizungumza na Piko Kikongwe. Ndugu yangu, uko njema?
Mimi niko vizuri, niko vizuri kwa kila kitu.
Kila kitu. Hebu tuonyeshe kwanza kama tuko vizuri kiafya na kila kitu.
Ne kiafya. Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Umenielewa baby, umenielewa kikongwe, umenielewa baby, yani saa zina wetu kikongwe.
Ajikongoja.
Hii sauti ina miaka mingapi nimeacha kuimba?
Mingapi?
Na miaka 12 sijaimba, lakini unadhani unasikia sauti yangu.
Miaka 12 hujaenda studio.
Ingia studio kwa kifupi.
Kuna mtu anaweza akakaa kimya kwenye mziki akawa tu na harakati zake za kimaisha, lakini still akaendelea kuwa na record, ngoma zinakuwepo studio. Wewe una miaka 12 hujaachia ngoma au hujaenda hata studio kurekodi?
Sasa nakwambia hivi, studio ndo nimeanza kuingia juzi, leo na siku ya 3 au ya 4.
Siku ya tatu baada ya miaka 12.
Ya. Baada ya miaka 12.
Kuna mtu atajiuliza hii miaka 12 ulikuwa unafanya nini sasa na wewe ni msanii?
Usanii unilazimishi mimi kwamba nidili na sanaa tu peke yake, nisifanye na vitu vingine. Kuna wakati mmoja ukiangalia unaona kidogo kupepo, unaona maslahi zaidi labda kulipo huku, au ngoja nikae pia pembeni kidogo nijaribu kujifunza na maisha mengine, manake hakuna mtu anayejua kesho. Kwa saa nyingine tunapenda kujifunza na maisha ya mtaani, ili hata kama siku nikija nikikwama kwa moja kwa moja huko mtaani hakunisumbui na kwa nishapajua nafanya mambo mengine, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naishi michakato na michakato yangu na familia yangu. Naishi Kigamboni huko nje kidogo ya mji, lakini silipi kodi mzee. Umenielewa vizuri?
Tupo Kigamboni lakini hatulipi kodi, kwa maana kwamba kuna maisha ambayo tulikuwa tunaendelea nayo, lakini ametufanikishia kwamba tuna sehemu ya kuishi, tuna mwenyewe na
Ya hivyo. Hivyo. Tunaishi Dar es Salaam na tulipi kodi, na kama kuna sehemu tunalipa kodi haimaanishi itakuwa milele. Ni kwa muda. Inawezekana kule sisi tunapotakiwa tukae bila kulipa kodi tumeweka watu, sisi tunafanya michakato mingine, tunajaribu kuishi karibu na mji ili tuende sawa na harakati zetu. Vitu kama hivyo.
sawa. Unapokuwepo kwenye mziki bwana, ukasikika alafu ukawa na kimya fulani hivi, kuna story nyingi ambazo zinakuwa zinatokea. Utasikia labda Piko, utasikia bwana Piko labda kafariki. Kuna story huwaga zinaandikwa kwenye magazeti, lakini pia kwenye YouTube watu wanasema kifo cha Piko cha waliza wengi. Hizi story nadhani pia kwa kimya ulichokaa miaka 10 na miaka karibu 9 utakuwa umekutana nazo pia Piko. Watu wamechukuliaje kuwa kwako kimya? Wewe ulikuwa na sababu zako za kimaisha, lakini mashabiki na watu ambao wanakuzunguka ulikuwa unakutana na changamoto gani?
Kwanza kuna hicho kitu cha kwamba kifo cha Piko haikuishia hapo. Watu walitafuta sana Piko yuko wapi. Mimi sikutaka sana watu wajue mimi niko wapi au nafanya nini. Waliokuwa wananiona ni wale ambao nilikuwa nafanya nao mishe zinafanana. Nasikia Piko kawa mteja. Nadhani afya yangu inaonekana. Sijawahi hata kujaribu kutumia hicho kitu wanachosema wao. Mimi ni msanii fulani ambaye ni mshamba. Mimi natoka mikoani bwana. Siwezi kubadilishwa na mtu niliyemkuta hapa nibadilishe mimi nivute unga. Hajanizae. Nikasikia Piko kawa hivyo mteja, Kawa addicted wa pia wa pombe, kawa wengine kafungua msikiti Piko, kafunguliwa msikiti, kawa shehe, unajua
Umekabidhiwa msikiti na wazee.
Msikiti na wazee nimekuwa shehe. Wengine Piko kawa mganga wa kienyeji, labda kisa navaa kacha. Mimi kacha asili yangu, mimi Mwafrika pure. Yani mimi Mwafrika pure. Hii kuvaa ni asili yangu, sio uganga. Kwa hivyo vitu vyote nimevisikia, lakini mimi nikaona mwisho siku labda niondoe ukimya kidogo. Watu wajue nini pia naweza kufanya. Na sanaa haikunishinda mimi, nilipumzika sanaa. Sanaa haikunishinda, nilipumzika sanaa. Ni kama tu mtu anaweza kahama ofisi moja kwenda ofisi nyingine. Kwa hiyo katika utafutaji kwenye sanaa nikaamua kutafuta pia kwa upande mwingine, ila kwa sababu ni kipaji changu, naamini Mwenyezi Mungu hakukosea kunipa kipaji cha kuimba. That's why naanza tena kuimba.
Mapambano yanaendelea. Unaweza.
Naweza. So unasikia? So unasikia?
Nimesikia.
Uganda nataka kupari nanyi, Kongo nataka kupari nanyi, Mozambiki na jamruke ruke, madada say oh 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 oh, eo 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 eo. Cheza kwa nyodo, legeza mgongo, shingo begani na msela weka mkono kwa kiume. Umenielewa vizuri?
Tali.
Hiyo sauti kweli inavuta unga hii?
Haivuti unga.
Eh?
Muonekano wako pia mimi nimeona nitakuwa shahidi huko sawa.
Rangi.
Haivuti.
Hii sauti inakunywa sana juisi. Hii sauti inakula sana mate ya mke wake pia, labda niseme hivyo.
Piko, miaka 9 ni mingi sana ambayo ulikuwa nje ya game. Kuna vitu vingi ambavyo viliendelea, unaweza kuwa unavifahamu na vingine huvifahamu, lakini kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yapo kwenye game. Nadhani kwenye kipindi ambacho ulikuwepo kwenye muziki ni kipindi ambacho pia social networks hazifanyi sana kazi kihivyo na nini. Sasa hivi soko linaonekana kama limehamia huku la muziki wa Bongo Flava na nini. Wewe unaonaje haya mabadiliko ya muziki, lakini pia umejipangaje kuendana nayo? Lakini tuanzie hapa alafu twende pia kwenye upande wa vijana na wadogo zako ambao wapo kwenye hii miaka ambao wewe ulisimama, wao wamekuja na wakawa wanafanya wanachokifanya.
Okay. Kwanza katika wadogo zangu ambao wanafanya muziki wanafanya vizuri leo. Sawa? Kuna watu watatu au wanne, wapo wengi wanafika 10, lakini siwezi nikawataja wote hapa kwa sababu muda pia utoshi. Naweza nikamwongelea Harmonize, naweza nikamwongelea Kiba, naweza nikamwongelea Mondi, lakini hao watu watatu niliowataja wote ni wasanii ambao wanafanya vizuri leo na ndio wamekuja kulibadilisha game, isipokuwa game limebadilishwa na mtu mmoja sana kwa 90% au 100.
90% au 100 game imebadilishwa na mtu mmoja
Mtu mmoja. Kwa sababu Kiba ni mkali sana kuimba, lakini nilikuwa naye tangu kitambo za nyuma. Harmonize mpya, ila kaukuta muziki wa fulani afu akaufanya zaidi, akaufanya tena sio zaidi, akaufanya muziki ule ule.
tena.
Kubadilisha muziki ni Diamond Platnumz. Sio kwa maana sisemi kwa sababu labda ana mafanikio makubwa, hata Harmonize ana mafanikio makubwa, hata huyu Kiba ana mafanikio makubwa, ila tunaangalia ile season wakati mimi naachana na muziki napumzika, muziki wetu ulikuwa umefika wapi na nani alikuja akabadilisha generation ya muziki? Ni Diamond. Tukubali tukatae. Kama alivyokuwa Mzee Yusufu kwenye taarabu akatoa muziki ule wa taarabu kipindi kile akaleta modern, sio? Tukubali tukatae, Diamond akabadilisha muziki kwa kiwango kikubwa, na Diamond ndio kwa kwanza kutoboa mipaka, japo kwa kule nyuma sisi walikuwa kina AY walifanya, wakaenda wakasogea, wakafanya na kina Sean Kingston nadhani kama sikosei kina Miss Trinity, lakini hapa mmenifahamu vizuri. Ila mtu kama Diamond aliweza kutoka hapa kwanza, akaweza kuitikisa East Africa, akatoboa kote huko, akapeleka bendera yetu. Akatoka hapo akaenda Afrika ya Kati niseme, akapeleka bendera pia. Akatoka hapo akasogea mpaka Marekani na wapi na wapi. Hao wengine wanaenda Marekani sasa hivi ni kwamba baada ya Diamond kwenda kwanza. Wote wanafanya vizuri, ila lazima kuna mmoja akafanya vizuri zaidi, kwa sababu hata darasani mpo wanafunzi 100, kuna namba 1, namba 2, namba 3, na maana namba 1 akafanya vizuri zaidi, si ndio?
Kwenye darasa lako la muziki wa Bongo Flava wewe unaweza kusema kwamba namba 1 ni
Diamond. Yeah, kwa sababu hakuna mtihani tulikuwa unatumiza kichwa kama kufanya kazi na Rick Ross. Kuna mtihani ulikuwa mgumu kama kufanya kazi na P Square afu wafuate kwao.
Unaumiza kichwa.
Kupata majibu.
Hatukupata majibu kuwapata wote kama walivyokuwa. Akili nyingi ilitumika. Akili nyingi sana ilitumika kuhakikisha anaupeleka muziki wetu mbali. Kwa lazima tu nimpe sifa zake. Tunamuona leo Rayvanny, mimi nikisikiza muziki wa Rayvanny naburudika, nafurahi, naona nakuwa mshabiki pia wa Rayvanny, lakini ni mshabiki kwanza wa Mondi kabla sijamsikia Rayvanny. Ni mshabiki kwanza wa Mondi kabla sijamsikia Harmonize. Ni mshabiki wa Mondi kabla sijamsikia Mbosso. Kiba, Harmonize, mimi nakuwa ni mshabiki wao, lakini pia kuna sifa ambazo siwezi kuwapa ninazoweza kumpa Mondi. Yes.
Hapo hapo Piko, nataka kabla sijasahau kabisa hili swali. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond anafanya poa kutokana na namna ambavyo labda anapromote mziki wake, lakini wanakuja kwenye swala zima la uandishi na namna anavyofanya mziki wake, wanasema kwamba anaharibu jamii kutokana na mashairi na aina ya maneno ambayo anatumia kwenye ngoma zake. Wewe kama msanii ambaye ulishawahi kuwepo kwenye game kitambo, umeona namna ambavyo mmekuwa mkifanya mziki, unasema umemfuatilia Diamond, unamsikiliza, ni shabiki yake, kile ambavyo style ambayo anafanya mziki na watu kuchukulia kwamba huwa anatumia maneno ambayo pengine yanaibomoa jamii na kizazi kidogo kinaenda kupotea kutokana na aina yake ya mziki.
Labda nikwambie kitu kimoja. Diamond anakwenda sawa na muziki unavyokwenda. Anakwenda sawa na muziki? Diamond anaimbia watu wazima na watoto. Labda unielewe. Ghafla Vicente sina nimerudi Tandale. Kapotesha jamii pale.
Nimeshindwa kulipa
Bima nimeuza madare. Radio nyimbo mezima, TV ndo hatari. Umenielewa? Mimi nausikiza wimbo kwa mara ya kwanza, siku ya kwanza nilitoka machozi kwa sababu kama alikuwa nani husu hivi. Watu wanavyonitangaza nimekufa wakati mimi niko vizuri ninafanya mambo yangu, afu watu wananitangaza nimefulia, nimefanya nini? Tuangalie tu ukweli, tuje kwenye pointi. Huu wimbo unapotesha jamii.
au potoshi
Namba 1 unapoteza jamii. Wimbo gani unapotesha jamii wa Diamond? Wimbo gani wa Diamond unapotesha jamii? Anawaimbia watoto na watu wazima. Huwezi kukomaa kuwaimbia watu wazima tu wakati dunia ina watoto pia. Au sio jamani? Dunia ina watoto pia, au sio? Ina watu wazima, ina watoto, ina wazee. Anawaimbia watu wote, akiimba tu nyimbo za kiutu uzima, ina maana tutasikiliza sisi tu. Hizi mbegu zetu tutasikiliza nini? Kwa lazima aimbe nyimbo za watoto wampende pia, aimbe nyimbo za watu wazima kama sisi na waliotuzidi tumpende pia. Mnataka afanye nini? Huyo Diamond ndo kasababisha leo watu wamekuwa matajiri. Tunawaita na wenyewe hapo katika mtiririko wa watu wenye pesa, sio? Ndugu yangu Harmonize leo anashika pesa, lakini bila Diamond ingekwaje? Rayvanny ana lebo yake sasa, bila Diamond ingekwaje? Kwanza lazima tumshukuru mtu kwa kile alichokifanya. Tumekuwa na mastaa wengi sasa hivi, lakini kupitia Diamond. Zamani tulikuwa tuna watu tuna maarufu, hakuna mastaa. Unajua kuna umaarufu na kuna mastaa. Sisi tulikuwa maarufu, hatukuwa mastaa. Mimi nakataa, sijawahi kuwa star. Mimi nilikuwa maarufu, sikuwahi kuwa star.
au kuwa star, ila Harmonize ni star, Rayvanny ni star,
Star, Rayvanny star, Mbosso pia star, kwa sababu maisha yao pia yapo kistar. Wametoka mikononi kwa nani hawa watu?
Diamond.
Mbona hawajapotosha jamii? Tusimuone.
Piko, ni bwana, ninachofurahi ndugu yangu, sababu kelele za wananchi ni nyingi sana. Kama nilivyokuambia stories zinaandikwa za tofauti. Nilichofurahi ni kukuona kwanza na kukuona uko sawa na yani uko njema, ni tofauti na zile story ambazo tunazisikia nje. Mipango iko vipi mzee wangu?
Labda kwa nataka na mimi nisuke tena kama zamani. Mimi nishakuwa mtu mzima bwana, nasuka nini tena?
Mipango iko vipi kukusikia tena sasa, turudishe sauti yetu na wananchi watusikie.
Hapa nipo sehemu ambapo ni jikoni kabisa. Kila kitu kinafanyika hapa. Nipo na mwanangu humo, sipendi kumtaja hapa. Wewe umemuona.
Nimemuona.
Unajua nini?
Surprise kwa sababu nimeona kama kuna
Mwanangu mwingine nyuma hapo, na ni watu ambao nilikuwa nao huko, wenzangu waliendelea kuroli na hii sanaa, mimi nikapumzika kidogo, nimerudi naendelea nao pia. Tutaongea hapo ndani, lakini nadhani sidhani kama zitapita wiki mbili watu hawajaelewa ninachokifanya kwa sasa. Yani nisiseme nimerudi mjini kama mzee Yusufu, mimi mjini nipo kitambo. Ila sasa tunataka nionekane. Mimi mjini niko hapa hapa, mimi sijawahi kutoka nje ya mji. Dar es Salaam ina roll nayo. Asubuhi nipo hivi, mchana nipo hivi, nasafiri, natoka, naenda mbali, nakaa miezi 6, miezi 7, lakini sijai kuweka tu wazi.
Na hata nikikutolea passport yangu hapa huwezi kuamini na ninachokiongea.
Wanasemaga pia Piko, kuna story ilishawahi kuwa inaandikwa hapo hapo tena uliponitajia masuala ya pasipoti kwamba Piko anasafiri sana kwa ajili ya masuala yetu yale mengine.
Sio masuala yetu mengine. Mwanzo nilianza kusafiri kwa ajili ya udereva wangu. Mimi ni dereva. Ni dereva professional, nimesoma NAT. Shanifahamu na vyeti hivi cha VETA kwanza na baadaye nikaenda NAT. Mimi ni dereva. So yani sio msanii ambaye naweza nikayumba kwenye game afu nikafa njaa, upumbavu huo sina. Kwanza ni dereva, nimesafiri kupitia udereva wangu nchi nyingi. Nimeenda Dubai, nimekaa miaka 2 kupitia leseni yangu, na leseni kubwa ambayo naweza nikasema usafiri ambao siwezi kuendesha mimi ndege tu labda na meli.
Lakini haya kwenye lami ya sana
Lami mimi nacheza nayo yote. Kwa hiyo ni msanii ambaye nilipambana pia kwa njia zingine na mambo yakaenda. Nimeenda huko Dubai, nimekaa miezi 6, nikaenda South Africa nikakaa miezi 7 kitu kama hicho. Kuna kinchi fulani kidogo sana kipo pembeni ya South Africa, unakijua? Nimeenda pale nimekaa. Umenifahamu vizuri? Nimerudi hapa mwaka jana. Afu nikaondoka tena. Humo Burundi sijui Kongo muda kama naenda Kariakoo.
penye sana.
Kama naenda Kariakoo. Mimi sio msanii. Ndio maana mimi sijawahi kuwa mteja bwana. Nilikuwa busy, nilikuwa na plan B. Maisha yanaenda. Kwa hiyo safari zangu labda ndio zilisababisha pia nikawa nimeshindwa kufanya muziki kwa wakati ambao watu walikuwa wanataka.
Lakini sasa rasmi tupo na wiki kadhaa tu watashuhudia.
Yaani sidhani kama zitapita wiki 2 kwenye uhai. Haziwezi kupita wiki 2. Kuna vitu tunataka nimalizane na mwanangu hapa. Tukishamalizana na producer zangu venture na nini na nini tutajua tunafanyaje. Lakini soon.
Jambo linakuwa jambo.
Nadhani sauti yangu umeisikia mzee.
Sikia kabisa mzee wangu. Na wenyewe pia wananchi watakuwa mashahidi. Bwana, nadhani pia mtakuwa mashahidi kile ambacho mmekisikia na kile ambacho tumekizungumza na Piko Kikongwe. Amesema wiki moja tu hivi kuna jambo kubwa ambalo atakuja nalo. Nyewe wenyewe mtapima bwana kwamba Piko ndo mule mule kama tulimuona au imekuwaje. Tunasubiri. Mimi nimefurahi ndugu yangu piga story na wewe. Tumezungumza mengi, wananchi pia najua watakuwa wamefurahi kukuona.
Mimi pia nimefurahi kwa sababu kwanza issue hizi za media nilikuwa nimezikataa nizime kama miaka 10 hivi, sikutaka kabisa hizi habari. Nadhani hata mwenyewe umesema ukweli kwamba jinsi ya kupata namba yangu kidogo kwa changamoto, nilijificha sana. Isipokuwa nimeamua kwamba muda sasa, ule muda uliokuwa unasubiriwa umefika. Ninalo sasa la kuwajibu wananchi, ninalo la kuwajibu mashabiki zangu. Ila nasema kweli, narudia, katika watu watatu, Diamond, Kiba, Harmonize, tukubali tukatae wasanii wote Tanzania, inabidi tumheshimu sana Mondi.
Heshimiwe sana huyu jamaa.
Kaleta mastaa kibao. Nataka Kiba alete naye mastaa, niwaone kama ninavyowaona. Kiba mwanangu, yani simpondi. Tuache uselfish, tuache ubinafsi usio na maana. Awasaidie naye Watanzania wenzie, awatoe kwenye ziki kama Mondi alivyowatoa kwenye ziki, akaleta mastaa. Tuna star Mbosso, tuna star Zuchu, tuna star Rayvanny. Sio maarufu hawa. Tuna star Lavalava pia. Kiba naye amtoe mtu, awalete watu wawe mastaa. Mondi nani Harmonize awalete mastaa. Namsifu Kiba kwa upande mmoja tu kwamba hana makikikiki, heshima kwake. Ila muziki pia hutaki hivyo kama ameamua kufanya muziki. Basi.
Yameisha.
Ameisha.
Wala Mondi, tumalize hapo. Umeniambia Mondi ameleta mastana, ukaniambia kabisa kuna mastana, kuna maarufu. Kuna maarufu machawa pia. Hawa vipi mzee wangu?
Hizo kazi za watu mzee. Unajua hata mbunge ana mpambe. Kila mtu anaishi kwa akili yake mjini. Kwa sababu nikimponda chawa huenda hata mimi kesho nikawa chawa wako. Ingawa mimi napata income kutoka kwako. Whatever, acha niitwe chawa.
Imeisha hiyo.
Sijui umenielewa? Hamna chawa. Watu wote wanaishi kupata akili kwa akili zao kupata riziki. Nadhani umenielewa.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo ukimwona sijui Mwijaku, sijui nani nani nani, wako kazini. Wapo kazini. Hivi mimi kwa mfano nikiwa chawa naweza nikatosha kukaa kwenye kichwa chako? Maana Chawa anakaa kwenye nguo na kwenye kichwa chako. Chawa nani? Mimi sijamuona chawa. Na watu wote wapo kazini.
Umeona? Wapo kazini.
Yeah.
Sawa mzee wangu.
Umenielewa?
Nasubiri bwana, baada ya wiki moja tutarudi tutazungumza tena na wana.
Tuombe uzima. Tuombe sana uzima. Kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo anapanga yeye. Mimi naweza nikawa nimepanga wiki moja afu Mungu akaisogeza. Ila kwa imani yangu wiki moja inatosha kabisa.
Sawa.
Inatosha.